Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea mapishi ya mbatata, yaani viazi tulo roast na kitunguu thomu. Kwa vile tutapika viazi na maganda yake, takosha vizuri kuhakikisha hazina uchafu chafu ule wa udongo. Mara nyingi zinakuwa zina udongo mwingi, na pia kama hutotaka kupika na maganda basi unaweza kuyamenya. Kimaliza hapo utazipanguza kidogo ili ziwe rahisi kuzikata, na mimi nakata kwa mapande marefu kama hivi, lakini unaweza kufanya kwa mapande mapana, na naweza kutoa vipande vinane kwa kila mbatata kutokana na ukubwa wake, au unaweza kufanya vinne. Mimi napenda kufanya vinane. Kwa unene wa namna hii inakuwa ni rahisi kupika, havichukui muda mrefu. Na hapo nilikuwa nimeshateleka maji kupata moto na yashaanza kuchemka, nimeweka na chumvi, alafu tutaweka mbatata ili zipikike. Napika kwa muda wa yani kwa 70%, utaki zipikike mpaka mwisho, kwa sababu tutamaliza kupika kwenye oven, kwa sababu tuna roast. Baada hapo nitaanza kushughulikia kitunguu thomu. Nimetumia kichwa kizima cha kitunguu thomu, nitakikata hapo kidogo juu, na pia kama utapenda unaweza kuongeza, mimi napenda kuongeza. Na kuroast kitunguu thomu kinakuwa kina ladha nzuri ya utamu tamu hivi na moshi moshi. Kwa hivyo nimeweka kwenye foil hapo, halafu nitanyunyizia mafuta ya alizeti kiasi kijiko kimoja, tafunga vizuri kama bahasha, halafu tuta roast na mbatata. Sasa hivi mbatata ziko tayari, zishaanza kuiva kwa juu, bado chini tu, kwa hivyo ni tayari kuzitoa, sababu ukizipika sana baadaye zitavurugika. Kisha kumwaga maji, nimeweka kwenye bakuli hapo ambalo nimeweka mafuta ya alizeti, alafu tutaweka mbatata, tutanyunyizia tena mafuta ya alizeti zaidi, lakini nahisi kama niliweka mengi basi unaweza kutumia kiasi vijiko viwili tu, mimi sikupima. Na chumvi na pilipili manga. Kwa vile hizi mbatata ni za kitunguu thomu, sikutaka kuweka aina yoyote ya bizari kwa sababu nataka iwe kitunguu thomu kijitokeze. Na nimetumia hizi pilipili manga zinakuja nyekundu, mchanganyiko nyekundu, kijani, nyeupe na nyeusi, lakini unaweza kutumia tu pilipili manga ya kawaida nyeusi, inafaa, sio vibaya. Tutachanganya vizuri, na nimeshawasha oven kwa moto wa 375 Fahrenheit, yani kiasi 185 hivi Celsius, lakini unaweza kwenda mpaka 400, yani 200 Celsius. Kwa hivyo nimeona bora niondoe kitunguu thomu niweke pembeni ili kipate kuroast vizuri kwa uharaka. Kwa hivyo nime roast mbatata zangu moto wa juu na chini kiasi dakika 20. Baada ya dakika 20 nimezitoa hapo ili kuzigeuza geuza, kwa sababu nyingine zilikuwa zimeshaanza kupata rangi. Kwa hivyo utazigeuza, za juu tutaweka chini, za chini tutaweka juu, za pembeni utakavyoona sawa. Alafu nimerudisha kwenye oven. Baada ya dakika 20 nyingine, mbatata zetu ziko kama hivi, zimeshika rangi vizuri. Na kitunguu thomu nilikieka zaidi kiasi dakika 5 kwa sababu kilikuwa hakijakuwa tayari. Sasa hivi kiko tayari. Tafungua na ilikuwa kimoto, tatoa maganda na nitaweka kwenye kinu. Tahadhari, moto sana, na hasa hii foil inakuwa inashika umoto. Alafu tatwanga vizuri ili kupata kama paste hivi. Kisha kumaliza, tutaelekea kwenye kuyayusha siagi, na nimetumia majarin. Unaweza kutumia majarin au siagi, lakini kwa vile ilikuwa kidogo nyepesi niliweka nyingi. Nilikuwa nimedhamiria kuweka kiasi kijiko tu au kijiko na nusu, kwa hivyo ilikuwa pia nyingi sana. Utapunguza. Na wakati wa kuyayusha, yayusha kwenye moto mdogo mdogo, kwa sababu tunataka iwe kama sauce hivi, iwe nzito nzito, isiwe ile siagi iliyoyayuka ikawa kama mafuta. Hapo tayari nitaweka kitunguu thomu, alafu tutachanganya vizuri. Na chakula hichi unaweza kula kama chakula kikuu kama utafanya kingi, au unaweza kufanya kama chakula cha pembeni, au pia kama snack tu hivi, au starters, yani cha kuanzia, vovote utakavyopenda. Tutachanganya vizuri, alafu tutakwenda kumwagia kwenye zile mbatata. Kisha kumwagia kwenye mbatata, nimeweka na parsley kidogo ili kupata rangi na ladha. Alafu tutachanganya vizuri. Na kwa vile nimeweka siagi imefanya kidogo kama zimenywea, kwa hivyo nimezirudisha tena kwenye oven kiasi dakika 10 kabla sija serve. Na asanteni sana kwa kuwa nami, nashukuru sana support yenu. Na leo siweki description box kwa sababu unaweza kupika kiasi utakachopenda mwenyewe. Na nawatakia siku njema. Angalieni mbatata zetu ziko tayari kuliwa. Asanteni sana, karibuni tena Aroma of Zanzibar.